Bana, mambo vipi? Moja kati ya popping story right now ni kuhusiana na ANJELLA, muonekano wake mpya, lakini pia ameweza kutujuza na ameweza kutupa fursa sisi mashabiki tuweze kuchagua tunahitaji nini kutoka kwa bidada ANJELLA. Je, tunahitaji EP ama tunahitaji album? Tukumbuke tu ya kwamba wakati ANJELLA anazungumza na kudai ya kwamba anatamani kutupa kitu kitamu kutoka kwenye kipaji ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, tukumbuke kwamba ana ngoma zake mjini tatu ambazo zinazidi kufanya vizuri sana. Kwanza kuna hashtag sina bahati, kuna hashtag kama, lakini pia kuna hashtag nobody ambayo iliweza kuvunja rekodi ikampa fursa yeye kuweza kupewa tuzo kupitia Boomplay na app nyingine mbalimbali, platform ambazo ni digital na zinapakiwa kazi mbalimbali za wasanii. ANJELLA ambaye kwa sasa hivi ana muonekano mpya mjini, lakini ni ANJELLA ambaye kwa sasa hivi anamiliki gari ambalo aliweza kupewa kama zawadi kutoka kwa bosi wake Harmonize na management nzima ya Konde Music Worldwide. Ni ANJELLA ambaye ametupa alert na ameweza kutupa fursa sisi mashabiki tuweze kumwambia ni kitu gani ambacho tunakihitaji. Je, tunahitaji EP kutoka kwa ANJELLA ama tunahitaji album kutoka kwa ANJELLA? ANJELLA amezungumza hayo hapo baada ya kupakia picha mbalimbali zikimuonyesha akiwa kwenye muonekano mpya akiwa ndani ya ndinga yake ambayo aliweza kupewa ile crown pamoja na Harmonize, ambako wengi walizungumza kadai kwamba ndio ile aliyopewa Kajala ex wa Harmonize, alafu akanyang'anywa akaipewa ANJELLA. Hatujajua kama hichi kitu kina ukweli wowote ama uhalisia, lakini ile in lifetime tunasema tu kwamba we take as it is, na asiye basi tunakuja tunaanza kuchambulia kazi. Lakini pia Harmonize huyo huyo, maana hapa tunaangalia kwenye Konde Music Worldwide, lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa tukirudi tena kwa Harmonize ambaye sasa hivi yupo kwenye moja kati ya listi ya wasanii ambao wataenda kufanya namna kule Las Vegas, Afro Nation Present Chop Vegas, ambapo atakuwepo Afro B, atakuwepo Davido, Harmonize, Khaligraph Jones, King Promise, Patoranking, Rema, Sho Madjozi, Tekno, unaona lakini pia kuna Tekno Teni, Wizkid pamoja na Yemi Alade. Hizi ni listi za wasanii mbalimbali ambao watakuwemo basi umo kwenye moja kati ya mengi ambayo yanaenda ku happen itakapofika tarehe 23 mpaka tarehe 27 ya Septemba 2021. Daily Themed Pool Parties, Ionic Vegas Club Takeovers, Premium and Luxury Hotel Package. Hayo yote yatakuwa yanapatikana kwenye Afro Nation Present Chop Vegas, yani La Vegas, ambako present yake itakuwa ni tarehe 23 mpaka tarehe 27 mwezi wa 9 2021. Artist ambao watakuwemo ni Afro B, Davido, Harmonize, Khaligraph Jones, King Promise, Patoranking, Rema, Sho Madjozi, Tekno Teni, lakini pia Wizkid pamoja na Yemi Alade. Ndio namie nikaona nisiwe mchoyo wa fadhila niweze kukujuza hayo ambayo wewe ulikuwa huyajui. Tukumbuke tu kwamba Harmonize anazidi kujitahidi na anazidi kupanua wigo kuanzia kwa mafans wake, lakini kupitia tour zake nyingi ambazo atazifanya. American Tour Countdown Vegas to save the date tu, sisi tutaona hiyo tarehe 23 mpaka hiyo tarehe 27 watafanya nini wa wasanii ambao nimekusogezea ambao watakuwepo kwenye Afro Nation Present Chop Vegas kule Las Vegas, ambako ni tour nyingine pia kutoka Marekani, ambako sisi tuna save the date, then we gonna wait to see what will happen, what will pop around, kipi kitakuwa kimetisha, kipi pia vile vile kitakuwa kimezingua. Pia update mbalimbali nimeweza kukueleza kuhusiana na namna ambavyo ANJELLA ametueleza mjini sasa hivi. Habari ya mjini ni muonekano wake mpya, lakini ametuambia tunahitaji nini, kwa sababu tayari tushaona moto wake kupitia hashtag kama ile ambayo aliweza kuifanya, tukaona hashtag nobody aliweza kuifanya, tukaona hashtag sina bahati, tukaona namna ambavyo ameweza kuifanya tena vilivyo. Kwa hiyo hatuna shaka na ANJELLA kutoka Konde Music Worldwide. What we need to know, tunahitaji tudondoshe comments zetu, tuseme kama tunahitaji EP kwanza ndio album ama album kwanza ndio iwe EP, ambako akiweza kutoa album ANJELLA kabla ya EP atakuwa msanii wa kwanza kusainiwa kwenye Konde Music Worldwide ambaye amevunja rekodi hiyo, lakini pia atakuwa msanii wa kwanza chipukizi ambaye ameingia kwenye game akakaa kwa muda mchache Na akaweza basi kudondosha albamu kwa mapema sana, na tutaijaji, tutaichuja, tutaizungumzia, tutaangalia jicho la tatu, tutawagusa maproducer, tutawagusa kila mmoja ambaye ameweza kuhusika na kuweka mkono wake kwenye hizo nyimbo ambazo zitakuwepo kwenye album ama EP. Itategemea na sisi namna ambavyo tutaweza kuweka comment zetu. Tukihitaji EP itakuwa bomba sana, kwa sababu hata Zuchu alitambulishwa na hapo hapo akatupa zawadi ya EP yake I Am Zuchu, ambayo ndani yake kuna wana, kuna raha, kuna ngoma nyingi sana ambazo ziko ndani ya EP yake I Am Zuchu. Sasa yeye ANJELLA ambaye hajatoa EP kabisa wala hajawahi kutuambia atatoa lini, lakini leo ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa, tujue tu kwamba kuna update mbalimbali ambazo yeye anatamani basi ziweze kutufikia na sisi basi tuweze kuelewa kabisa kwamba okay, it's right, kumbe she knows what she doing. So lazima aende na mfumo huu, unatakiwa uwe na mfumo wako wa kitofauti, unaona, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinapelekea wasanii wetu wa kibongobongo, unaona, washindwe kufika sehemu ambayo wao wanatarajiwa kufika, basi mfano internationally, waingie kwenye zile top chart, waingie kwenye tuzo kubwa kubwa, waingie pia kwenye Billboard chart, unaona, ni kwa sababu ya kufata mfumo mmoja wa mazoea kufanya kazi zao. Yani kwamba for example tuseme Harmonize atoe mfumo huu, alafu kesho tusikie Diamond hivyo hivyo, Alikiba hivyo hivyo, na kukimbizana kwenye game, yani kwamba kile anachokifanya hiki na unataka ukifanye. Ni tofauti na nchi za wenzetu ambao wao wakiona ni wakali wote basi wanakul wanasubiri. For example, Kanye ana mpango wa kuachia donda yake, unaona, ambao mpaka sasa hivi bado haijaweza kutoka rasmi kabisa, ameweza kusogeza siku mbele. Sasa Kanye kama Kanye West akisikia basi naye Diddy anataka kufanya hivyo, hawezi tena kuachia. Na Diddy kwa sababu tayari alishasikia Kanye ndiye yuko mbioni, naye hawezi kuachia album kwa sababu akiachia yamkini kati ya wawili mmoja atapoteza mafans, mwingine atawabeba wote, and that's why hawezi hata siku moja tukasikia wasanii wakubwa kutoka nchi za wenzetu wameweza kufanya vitu vikubwa kwa wakati mmoja. They are giving each other distance, na hii inawapa upenyo mkubwa sana wa wao kuweza kujipima na kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufanya mziki mzuri ukapendwa, watu wakausikiliza, na sisi tukapata fursa ya kuuchambua, kwa sababu tutakuwa tupate mkanganyiko kwamba hiki ndo better, this is better, this is good, this is bad, oh this is worse. Na tunajua masuala ya utimu ndio kitu ambacho kinaua zaidi mziki wetu wa kibongobongo, kwa sababu msanii anaweza kama ametoa nyimbo ina ubora wowote, ina madhaifu ya kutosha, ina kasoro za kutosha, lakini ile ngoma ama ile project yake haitochambuliwa kwa sababu ya utimu. So ile nguvu ya upinzani itatumika kupush ile ngoma kulingana na stream itakavyokuwa kubwa na viewers, basi watu wataamini yeah, this is the good kind of music, lakini it's not true. Ukweli utakuwa pale ambako tutaona comment na tutaichambua ile ngoma ili tuone ukweli na uzuri na ubora wa ile kazi uko wapi. Mimi ni entertainer wako wa nia na hakikisha unafanya kusubscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification hii na kusaidia wewe kuweza kuhabarika zaidi. I'm not saying goodbye, I'm just saying ciao.